Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini usisahau subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Ni muda sasa tangu mwanamitindo maarufu duniani Miriam Odemba alipoweka wazi hisia zake juu ya mwanamuziki Ibraah, na Ibraah alijitokeza kabisa airport kwa ajili ya kumpokea, na picha nyingi tulishaziona, huku Miriam Odemba akijitapa bwana kwamba wale wote waliohisi Ibraah atamkataa ama atamtenga na stuff kama hizo ni kama wameumbuka hivi, kwa sababu Ibraah kajitokeza airport na kazungumza naye, lakini pia kampokea na ulinzi mkubwa kabisa. So hii kwake yeye anasema imekuwa ni faraja kubwa sana, na unapozungumzia mtu unayempenda alafu naye akaonekana kujali hisia zako, inakuwa ni bonge moja la faraja kubwa mno. So Miriam Odemba hakuishia hapo, akaja mpaka Instagram kuja kuwanyoosha wale ambao walikuwa wakimfikiria vibaya. Kwanza kabisa aliweka posti ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Ibraah wake, wamependeza wenyewe, wameshika na maua kabisa aliyopewa, alafu akaandika basi tukutane wapi tena baby, panaitwaje tena baby wangu, asali ya moyo Odemba. Akaona isiishie hapo. Leo jijini Dar es Salaam kulikuwa na kihali cha hewa cha mvua mvua hivi, so kilikuwa kinanyesha nyesha kuanzia asubuhi, lakini pia kikaenda mpaka mida ya saa 10 hivi. So Miriam Odemba pia akaweka caption ambayo imeacha midomo wazi kwa watu wengi sana. Kwanza ni picha ambayo yuko na Ibraah, lakini pia caption yake ndiyo ilikuja kuleta utata zaidi. Amesema kwa mvua hii inayoendelea da, mimi aku nakumbatiwa tu na hakuna show mbovu yani. So I am right to choose you baby, love. Na akamalizia kaka hashtag nipende, hashtag nikupende, hashtag I love you, hashtag baby, hashtag asali ya moyo, asali ya Odemba. Lakini akaendelea akasema I believe in love always, hashtag Miriam Odemba, na kukawa na makomenti ya kutosha hapa. Sasa huku kwenye comments ndo kidogo tunakuja kucheka kidogo. Kwa mfano kuna Yusuf anasema mshikaji amenizidi kete. Mwingine akasema je, wewe ni mpenzi wa mitindo mbalimbali? Sasa mfuate Miriam Odemba atakuelekeza na namna ya kupambania ndoto ya mapenzi yako. Mona Lisa akasema I say, usiniambie kweli we, yani kabisa da, asa itakuwaje au naota nyie ni amsheni. So ni moja ya kitu ambacho Mona Lisa tunafahamu ni mtani wa huyu Miriam Odemba, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni maarufu katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika tasnia ya filamu nchini Tanzania. Ingawa mahusiano yao yamekuwa na vipingamizi vingi sana, lakini bado Miriam Odemba hajakata tamaa. Vipi upande wa Ibraah? Ibraah pia aliweka posti ambayo inamuonyesha akiwa amevalia hayo mavazi ambayo alikuwa amevaa siku hiyo hiyo akiwa na Miriam Odemba, lakini pia akaweka picha ambayo zipo kama tatu hivi alizokuwa ameongozana vema kabisa na Miriam Odemba, na akaandika hivi, ungepewa picha hii ungeandika caption gani? Watu wakashuka za kutosha, Miriam Odemba mwenyewe akiwemo ambaye aliandika my love. Sasa DJ7 Worldwide akasema sasa mwenye hicho kipala ni nani? Umeona? Akawa amefanya jokes kidogo pale. So ni kitu ambacho twende mbele turudi nyuma, ni miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia Ibraah amefanya kitu ambacho wengi sana kwa namna moja ama nyingine hawakukitarajia, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akimkaushia Miriam Odemba muda mwingi, na ni Odemba ni mtu ambaye alikuwa anapiga sana maandishi, ana narrative ya kutosha. So miongoni mwa vitu ambavyo wengi hawajaamini kilichotokea by the way. So Odemba tayari. So Ibraah ni moja kwa moja bwana ameshakuwa na Odemba, tufanye hivyo, japo yeye anasema she's my sister na anasema anamheshimu kama dada yake, lakini tayari wajuba tunasema Picha tunazo na tumeshaona kilichojiri, ko mambo tayari ni kama mzigo umeeleweka, na alikuwa na ulinzi wa kutosha bwana Ibraah, bodyguards wa maana, akaamua kumguard bebe bebe wake. Lakini pia hajasahau kuendelea ku promote kazi yake ambayo hivi karibuni anakuwa anatarajia kufanya bonge moja la onyesho pale Da Live, ambayo atasimama yeye mwenyewe, inaitwa Chinga Night. Anasema itafanyika Da Live pale Idi Mosi, ambako amesema ni Mbagala. Anasema wanangu wa Mbagala, Temeke, Kongowe, Kigamboni, Toa Ngoma, Chama, Chamanzi, Keko, Kariakoo na maeneo yote ya karibu. Nikukaribishe Idi Mosi ndani ya Da Live Mbagala, tusherehekee kwa pamoja kwa kiingilio cha shilingi 10,000 mlangoni. Huyo ni Ibraah Chenga, I mean Ibraah Chinga mwenyewe ambaye amesema ameandaa huo usiku rasmi kwa ajili ya yeye na marafiki zake. So miongoni mwa kitu ambacho kiuhalisia imekuwa ni ishu kubwa ni hiyo ya Miriam Odemba kusifia ufundi wa Ibraah kitandani, huku akisema Ibraah ni fundi, na ameweka hata Insta story kabisa, love you baby, akamtagi kabisa Ibraah. Lakini pia akasema when you fall in love it is a temporary madness. Ibrahim Abdullah na mpunga unanipa raha mtu mzima wangu, mtu mzima wangu. Laiti ningejua jinsi ya kuwaambia dunia Ibrahim ni nani, ningekwambia, lakini pia nakupenda. Bado pia akasema wengine wakaweka status hapo akasema shemeji Odemba atakuwepo The Live. Yes, bonge moja la issue. Wengine wanasema dadangu kapata tulizo Miriam Odemba, watu wanamtag. Nyingine akasema I believe in love always, ni usemi ambao yeye amekuwa akiusisitiza Miriam Odemba. Sasa kubwa ni ili la kumsifia kwamba mwamba he is good on bed. Vipi wewe mara mwisho kusifiwa na mwenzako ilikuwa lini? So mambo yamekuwa mengi sana kwa Miriam Odemba, lakini kuna maswali ambayo watu wanauliza kwamba imekuwaje Miriam Odemba amekuwa ni moja kati ya watu wana mitindo wa muda mrefu, mkongwe, kwa nini saizi ameamua kufanya mambo haya? Huku wengine wakisema ni drama kwa sababu ameachia nyimbo yake ambayo ina video kabisa ya Rafiki, kwamba ni sehemu ya drama ya yeye kupush hiyo project yake ili mambo yakae poa kabisa. Lakini Miriam ni moja kati ya watu ambao wamesisitiza muda mrefu sana kwamba she's not doing this thing for fun, na pia hafanyi kwa ajili ya mtu isipokuwa anafanya ili kuridhisha nafsi yake, lakini pia kuwafundisha watu kwamba what is love, na kiuhalisia yeye anasema anafuata ndoto yake. Miongoni mwa vitu ambavyo kweli kila mmoja anajiuliza ni kwa nini Miriam Odemba akafanya hivi, lakini tunarudi kwenye tafsiri ile ile kwamba mapenzi ni upofu, mapenzi hayana mwenyewe, na mapenzi ni kitu ambacho tuende mbele turudi nyuma, hakuna yeyote ambaye anaweza kuyazuia. So hongera kwa Miriam Odemba, lakini pia kama Ibraah kakunjua moyo, sisi ni nani tupinge? So ni kuwatakia kila lililo heri katika maisha yao. Tukutane Idi Mosi hapo Da Live tuone ni kitu gani kinachoenda kufanyika huko Mbagala. Mimi ni Hatua TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ciao.